Hapa ni katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Mount Meru mkoa wa Arusha.
Kwa nini mnatunyanyasa? Kwa nini mnatunyanyasa lakini? Kwa nini mnatunyanyasa?
Naomba basi, hebu naombeni jamani, naombeni. Hebu ngoja, ngoja shemu. Naomba utulie.
Maamuzi ni ya kwako na mke wako.
Ni mvutano baina ya pande mbili za marehemu mtoto Daniel Opio ambaye alifariki kutokana na kipigo cha mama wa kambo, na leo ndio siku yake ya kuzikwa baada ya taratibu mbalimbali kukamilika.
Hamna ndugu hata mmoja. Ndio maana anasema kwamba mke mwema atokaye kwa Bwana. Hamna ndugu hata mmoja hapa. Tukianza kuna nini? Tukianza kuhoji wote ni marafiki. Na ndio maana hamna mchungu na mtoto hata mmoja hapa. Mnaona kwenu ni fair. Mnaona kwenu ni fair. Hamna ndugu hata mmoja. Wote ni mashoga. Na ndio maana mlimtoa kule msibani akaenda kulala kwa mashosti wake. Leo hii naona uchungu. Leo hii naona uchungu. Ha? Leo hii naona uchungu. Msitubabaishe bwana. Msitubabaishe. Kwani msitubabaishe? Ha? Kwani msitubabaishe hapa? Ha? Au nafikiri kwamba tumefurahia hii tukio? Kwani mnatufanyia hivi lakini? Ha? Ndio nakwambia kwamba baba hamna ndugu hata hapa mmoja.
Wewe mama,
Hamna ndugu hata hapa mmoja. Kwa nini watupandie kichwani? Ha? Huyu ni mtoto wetu sisi.
Hebu nyamaza mama. Nyamaza mama.
Vurugu hizi zimesababishwa baada ya mama mzazi wa Daniel Opio kufika mapema katika chumba cha kuhifadhia maiti na kuandaa mwili wa marehemu mtoto wake pamoja na kuuvisha na kuuweka katika sanduku la kuhifadhia maiti. Lakini upande wa mume walivyofika katika eneo hili wakasema kwamba utaratibu wa kimila unataka marehemu aoshe na upande wa mume, hivyo wakataka mwili uoshwe tena kwa mara ya pili. Ndipo ikatokea mvutano na sintofahamu baina ya pande zote mbili. Lakini pia tumezungumza na babu wa marehemu akatueleza kwa nini hasa mwanamke haruhusiwi kuosha mwili ama haruhusiwi kuosha maiti.
Kimila kikwetu unatakiwa mtoto aoshwe na watu wa ndugu wa baba, yani wa mzazi wake wa kiume, ndio wamuoshe mtoto.
Licha ya kwamba hata kama ameoshwa mara ya kwanza.
Haitakiwi, haijawahi kutokea kuoshwa na mtu mwingine baki, hajawahi kutokea. Mtoto anaoshwa na wazazi wa kiume. Yule mama ni mtu wa kuangalia tu, mnielewa? Mtu wa kuangalia tu.
Sasa huyu ameshaoshwa na upande wa mama yake, inakuwaje hapo?
Ni kosa moja ya jinai, ni kosa. Ilikuwa inatakiwa wasimsubirie au aje afike ndio aoshwe. Mnielewa mpaka hapo?
Lakini upande wa mwanamke anaeleza zaidi kile ambacho wanadhani kwamba mwili huu kuna kitu kimefichika endapo utaoshwa mara ya pili.
Mama yake mdogo mimi wa mtoto. Tumemwandaa mtoto, tumemaliza, tukawapigia simu, mko wapi? Wakasema wanakuja. Walivyokuja wanafika, tumeshamwandaa mtoto ili tu wao wakachukue kule nani, wapewe kibali ili tuweze kumchukua mtoto tukamstiri. Wao wakasema tunakuja kumuosha mtoto upya mara ya pili.
Upya mara ya pili.
Ndio sasa tukasema kuna nini? Wanamuosha tena mtoto mara ya pili.
Mnamuja saa ngapi hapa?
Wameingia saa 3.
Sasa vurugu hizi zinahusiana na nini?
Yaani hatutaki mtoto aoshwe tena, kuna nini tena mara ya pili?
Wewe marehemu muoshe mara mbili, marehemu umeona wapi? Marehemu oshe mara mbili.
Ushawahi kuona? Au etawalizishi au wao hawalizishi na kwamba sisi tulivyomuosha mtoto, wanataka tena wao wamuoshe tena, sijui ni kimila, sijui ni Kijaruo, wanaosha tena, hatuelewi.
Ni jirani na mama na kijana aliyofariki. Kweli tuna uchungu na hili jambo linatuhusu sisi sote, sio baba na mtoto tu, kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nadhani kinachotakiwa hapa, inatakiwa tutumie busara na hekima. Kwanza ni aibu na ni fedhea kuja kunyang'anyana marehemu. Walichokifanya wao kuwahi kuandaa mwili, mimi naona wako sawa. Naona wako sawa kuwahi kuandaa mwili. Wako sawa kabisa. Sio swala la kuja kulumbana, hata hamna salamu. Ni aibu. Ni aibu. Ni aibu kabisa. Mimi niombe tu, kipindi hichi sio cha malumbano. Tujitahidi tutafute namna kumhifadhi mtoto wetu aende salama, tumuombee. Maana anayejua mambo yote ni Mwenyezi Mungu. Sio wakati wa kulumbana, sio mara umepanda umeshuka, sio wewe unafanya hivi. Ni mtu mmoja tu amekuwa shetani hapa.